Haji Manara ana deserve heshima, ni legend wa wasemaji. Tukubali tukatae, amekuwa mwanzilishi wa vitu vingi, utani wa jadi, kucharurana, yeye ndo ameanzisha. Kwa hiyo ana deserve heshima yake.
Watu wanasema nyakati.
Huu wakati awape nafasi na wengine waoneshe walichonacho. Sio vibaya kwamba yeye akibaki kuwa mwanachama na mhamasishaji, na kama Yanga watamwangalizia nafasi nyingine itakayomfaa aipokee, aendelee na majukumu yake. Alishafanya mengi, dunia inamjua Manara.
Wewe ni mtu mwenye taaluma, kama Young Africans wanataka wakupe fursa uende kutumikia katika klabu yao, sio kuwa mwanachama, lakini uwe tu kwa maana ya taaluma yako kaifanyie kazi ndani ya Young Africans. Uko tayari?
Isaya Dede.
Jikute kidogo.
Sasa kipindi hiko unavaa jezi yangu au unavua?
Vyovyote wao wamekupa uhuru wako bwana, utavaa, lakini wewe ni mwanataaluma.
Mimi wakinipa bro, nisikilize. Hatujaja duniani kuushangaza ulimwengu. La hasha. Tumekuja kufanya kazi.
Nipe hiyo tena. La hasha.
Hatujaja duniani kushangaza ulimwengu, la hasha. Mimi bana nimekuja kufanya kazi. Nipate hela. Mimi chochote kinachonipa hela nakifanya kwenye userious. Kama Young Africans wataniona Mchome kuna nafasi inakufaa, mshahara wako huu hapa. Tukafanya makubaliano, nikaona yananilipa. Mimi ni nani nishindwe kufanya kazi?
Bwana, kazi yako kutokana na wewe mtu ambavyo elimu yako ilivyo, uwezo wako kujieleza, Mchome, tunakupa kazi bwana, uwe unaisema Simba tu.
Hiyo siwezi.
Sasa si kazi, wewe umesema hamjaja kushangaa nani wewe?
Siwezi. Sasa Simba unajua iko hivi, sikiliza.
Hamjaja kufanya matangazo.
Ukiisema sana Simba mwisho wa siku unaijenga mwenyewe bila kujua. Unajua haya maneno tunayatoa sisi viongozi wanafanyia kazi sana. Na yanawaumiza vichwa, wanatatua. Sisi tunatoa changamoto unajua. Kwa hizi changamoto, sasa ukiniajiri mimi kwa kazi hiyo umewarahisishia wale, na ni kitu ambacho katika vitu ambao Yanga wapendi ni sisi tunavyofungua hizi kodi. Yaani sisi tunavyofungua hizi kodi Simba wana mind. Wewe watu hawaelewi tu.
Kumbe inabidi Simba wawashukuru sana kuliko ambavyo wanakuna nini.
Yaani mwanangu mimi baadhi ya watu wa Yanga wanani mind, wewe mbona unafungua sana kodi, waache huko huko, si tu enjoy. Lakini mimi roho inaniuma kwamba kwa nini waache wanangu gizani na wafungulia kodi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kupata kazi kwa kuwafungulia kodi. Yaani umuuzie mwenzako silaha, haiwezekani, anakuja kukuangamiza. Kwa sababu mimi ninaposema Mukwala hamna kitu mfano, si ndio? Yanga wanaamini hamna kitu, lakini umesikia wanasema, sio wamenyamaza. Lengo tuendelee nao na Mukwala ili wenyewe watupasue.
Na Mukwala. Okay.
Kwa hiyo sisi tufungue vikodi.
Kwa katika mchezaji ambaye wewe kabisa umesema huyu hamna kitu ni Mukwala.
Wale wote ambao msemaji aliwapamba ni upepo.
Joshua. Nani wa kwanza hamna kitu ni?
Mutale machachari sio hatari.
Yaani na mimi nakutajia sasa, wewe unasema huyu hamna kitu au moja kwa moja. Valentin Nouma.
Yule beki
Anacheza na Zimbwe. Valentin Nouma.
mimi yule sijamuona, ni mzito sana. Hamna.
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Haya, tunakuja Kalabo yule beki wa kati.
Kalabu naye tena hamna kitu. Hamna.
Deborah Fernandez Mavambo.
Mama we, hiyo mali. Hiyo mali. Deborah. Kuna deki. Deborah namkubali. Ni miongoni mwa wachezaji wanaonivutia kuwatazama. Ile mali.
Ile mali.
Vibaya mno.
Unamzungumzia Joshua Mutale. Mwamba wa Zambia.
Joshua bana hamna kitu. Kwa sababu mbio zake hazina madhara.
Si umesema mfumo unamkataa lakini
Hamna kitu sasa. Si ndio hivyo umeshindwa kuingia kwenye mfumo.
Jean Charles Ahoua.
Nusu kwa nusu. Ipo hakuna.
Kama anakuja?
Anakataa.
Kama anakuja?
Anakataa. Somehow ukimpepea ni wakupepea yule. Wakupepea. Unajua kuna, ngoja nikueleweshe labda ya kupepea watu hawaelewi.
Baba.
Kuna embe fulani ambazo zinaivia kwenye mti, afu kwa zile unachuma zimekomaa kidogo, unaenda kuvundika afu unaziwashia moto unapepea.
Unaenda kuvundika.
Zitaiva lakini zinahitaji muda, ndo chanzo huwa ni wakupepea.
Valentino Mashaka.
Mali ile. Ana goli mbili.
Valentino Mashaka Kusengama.
Mashaka mali.
Ile mali.
Mali kabisa.
Abdulrazaki Sentafu ile kitasa dogo yule.
Mali.
Mali. Awesu Awesu.
Oya yule kiungo bamia yule fundi kachukua kaka. Unajua yule KMC alikuwa anapigwa goli 5 7 lakini yeye anatoka man of the match. Unanielewa ile mali? Yaani katika kiungo ambaye mimi namkubali Pale Simba Awesu yule rasta anajua mpira. Anajua. Tuache fitna, tuache bifu, tuthamini mchango wake hata kama ni mdogo, ni mkubwa, lakini anajua.
Okejepha.
Okejepha?
Okejepha.
Wakupepea.
Eh?
Wakupepea.
50-50.
50-50 anakuja anakataa, lakini kama tutampa muda mzuri ana kitu atafika mbali.
Kwa Jean Charles Ahoua na Okejepha siku za usoni huenda wanaweza wakawa bora.
wanaonesha Wanaweza kawa bora.
Kwa lugha nyingine manake wachezaji usajili wa kimataifa kwa msemo wako hamna kitu wote.
So wote. Wapo wa kupepea na wapo hao wengine Kama mimi napewa mamlaka dirisha dogo na wapa thank you wote.
Achana hawa kupepea, hao wengine wengi umewataja ni hamna kitu.
Alafu tukutane FIFA. Hao wengine? Hao kina Mutale, kwa sababu Mutale ni mchezaji ambaye hamalizi msimu bila majeraha. Kwa hiyo mchezaji kama huyo ukiwa naye una mchezaji kivuli. Mimi yule namwambia kabisa, wewe Mutale tukutane FIFA. Sina hela kukulipa na nakupa thank you.
Do.
Baridi, tukutane FIFA.
Anamwangalia usoni.
Mukwala sina hela kukulipa na kupa thank you. Tukutane FIFA. Huwezi kuwa kiongozi ambaye sio mkatili unalea wachezaji.
Hawa wachezaji wa Kitanzania kitu gani ambacho wao wamekuvutia sana?
Uzalendo, wanajituma, wanaonesha wana mali, sema hatuwapi heshima. Wao wengine wale.
Bana, shukrani sana. Chome Mapovu.
Oya.
Young Africans jana ulisikiliza?
Nimesikia. We. Sasa yule akizungumza
Mambo matatu tu ambayo yamekosha.
hadi viongozi wanakaa kwenye skrini wanamwangalia wewe. Ile ni head, ile ni head of nation.
Rais wa Yanga. Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Ile inaitwa head of nation. Miongoni mwa vitu vitatu nilivyovigain kwa ule mwamba. Yule mwamba ni mwalimu mzuri sana wa mpira. Yaani anafanya kazi anayoijua. Alafu ni mtu mwenye moyo sana. Unajua amezungumza wazi kwamba sisi tunafanya kazi hatulipwi. Mimi sio mwajiriwa Yanga, mimi ni rais. Ina maana yule jamaa anafanya kazi kwa mapenzi jamani. Na ndio maana anafanikiwa. Unajua light kama angekuwa ameweka maslahi mbele Yanga isingekuwa pale. Anafanya kazi kwa moyo. Kiukweli mimi naamini kama wananchi watamkubali atakuwa ni mtu wa kwanza kuileta kombe la Afrika hapa Tanzania.
La ligi ya mabingwa.
Unaona kabisa pale amekwambia bado usajili tuliofanya na robo finali. We kama una D mbili unaelewa.
Usajili?
Anaofanya ule eti ni robo finali. Engineer mjanja. Anajua kucheza na akili za watu. Kwamba ule usajili wa robo finali anatuona sisi hatujui mpira.
Jichanganye.
Jichanganye sasa.
Uingie kwenye mfuko.
Unapasuka. Sasa hapo na kuna mashine hajaanza kuzitumia. Kuna Jean Othos Baleke yuko benchi, kuna Shedrack Boka yuko benchi. Kwenye Vitalo hujamuona huyo. Anapumzisha mashine za kazi. Kwa hiyo jamaa ana elimu sana, anajua kucheza na mindset za watu. Kwa kama hauna elimu nzuri huwezi kumuelewa. Mimi namkubali sana. Mtu wa maana kabisa.
La pili ambalo umeniamua.
La pili ni venye anavyofanya usajili. Unajua ametoa elimu sana jana, jinsi gani ya kupata wachezaji wazuri. Ametoa science ya mpira. Mimi nadhani viongozi wangu watakuwa kuna kitu wamejifunza jana. Wakubali wakatae, elimu wameipata. Alafu kitu cha tatu amempa maua Mangungu. Hapo amechanganya sana.
Amechanganya kwa vipi?
Engineer, bro, hapo umechanganya. Mangungu unaniambia Mangungu kiongozi bora. Lakini kama wewe umeona, mi nani nipinge? Ila umechanganya. Kama nitapata nafasi ya kumuona, nitamuuliza aniambie ubora wa Mangungu uko wapi.
Akufafanua.
Hakufafanua sana. Kwa sikumuelewa.
Wewe uamini?
Mangungu. So sana, siamini sana. Yaani sio kwa ubora ule alompa. Engineer amempa maua. Kampa maua ya kutosha Mangungu. Kwa hiyo kama nitapata nafasi itabidi niongee naye niambie vizuri. Kama nitapata nafasi ya kumuona hata kwa hiyo mechi ya Vitalo nitamuuliza kiongozi, hivi ulivyosema Mangungu tukiwa naye anaweza akatusaidia kwenye anja ipi? Unajua inawezekana Mangungu ana madini afu tukashindwa jinsi ya kumtumia. Kwa kuwa engineer kaona kweli Mangungu ana kitu.
Ndio. Kuhusiana na swala la afisa habari ndani ya Young Africans, inaonekana kama Ally Kamwe kulikuwa na kivita baridi dhidi ya Haji Manara. Kama Ally Kamwe hivi ameshinda vita hii.
Ile ilikuwa sio vita. Unajua mimi nilivyokuwa nafahamu, tangu Manara anaenda Yanga. Umeona? Mara ya kwanza nakumbuka Manara alitambulishwa kama afisa muhamasishaji. Alikuwa sio afisa habari. Labda mimi sikumbuki vizuri.
Lakini mbona kwenye bio yake kaandika Yanga Sport?
Sasa ile ni Instagram yake. Unajua mimi naweza kachukua Instagram yangu. Nikachukua Instagram yangu nikaandika kwamba mimi ni mchezaji wa Simba, ni ya kwangu. Umeelewa? Hakuna mtu ambaye anaweza akanipangia.
Kwa kitu kama kile ni maamuzi yake, ni Instagram yake. Kwa kama kaamua kuandika vile ni yeye. I believe yule jamaa ana deserve heshima kwenye mpira wa Tanzania. Amefanya kazi kubwa na heshima yake inamlipa this time, anaishi maisha mazuri.
Mchome Mapovu. Analeta mapepo.
Huyu mwache tu.
Aina.
Ehe.